Mwenyekiti wa Tume ya Ardhi nchini Dkt. Mohamed Swazuri na katibu katika Wizara ya Elimu Dkt. Belio Kipsang ni miongoni mwa maafisa wakuu wanaolengwa na huenda wakakabiliwa na mashtaka kuhusiana na sakata ya fidia ya shamba la Ruaraka. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imewasilisha faili ya kesi ya shamba la Ruaraka kwa kiongozi wa mashtaka Noordin Haji na inasubiri idhini yake ili washukiwa washtakiwe, kama anavyotueleza Francis Gachuri.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inasubiri majibu ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuhusiana na hatma ya washukiwa wakuu wa sakata ya fidia ya shamba ambalo shule ya upili ya Ruaraka na ile ya msingi ya Drive-In zimejengwa.
The latest is the Ruaraka file, as you've all been told already.
Kampuni ya Afrison Import and Hullans ililipwa shilingi bilioni 1.5 kama awamu ya kwanza ya fidia, malipo yaliyoibua tetesi baada ya madai ya ulaghai kuchipuza, huku Haji akitarajiwa kutoa kauli yake kuhusiana na faili 48 za kesi za ufisadi alizopokezwa na tume ya EACC. Imefichuka kuwa huenda kitumbua cha mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri na makamishna watatu kikaingia mchanga kuhusiana na sakata ya ardhi ya Ruaraka. Katibu katika wizara ya elimu Dr. Belio Kipsang pia huenda akajipata taabani sawa na wakurugenzi wa kampuni ya Afrison and Hullans waliopokea shilingi bilioni 1.5 kama awamu ya kwanza ya fidia hiyo. Ingawa afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo alidinda kufichua majina ya washukiwa wanaolengwa katika faili 48 za uchunguzi wa kashfa mbalimbali za ufisadi, maelezo yake yametoa dokezo.
I know we have one or two PSs, we have like two or three commissioners of some commissions, we have I think one or two members of parliament, we have many other directors at high up levels. It is not about petty corruption files. These are all serious things.
Huku akihofia kutiwa mbaroni, mkurugenzi wa kampuni ya Afrison and Hullans Francis Mburu alifika mahakamani leo kupitia kwa mawakili wake na akapata dhamana ya awali ya shilingi 100,000, lakini akaagizwa kushirikiana na tume ya EACC. Masaibu ya Swazuri na makamishna wa tume ya ardhi nchini yakikithiri baada ya kamati ya ardhi katika bunge la kitaifa kupendekeza wachunguzwe kwa kukosa kuwajibika katika swala nzima la fidia ya shamba la Ruaraka. Kamati hiyo inayoongozwa na Dr. Rachel Nyamai ikisema shilingi bilioni 1.5 zilizolipwa kampuni ya Afrison and Hullans ni kinyume cha sheria na kupendekeza wakurugenzi wa kampuni hiyo pia waadhibiwe kisheria. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.